Gidarya ametoa wito huo kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Simiyu Dr. Yahaya Nawanda katika iftari aliyoiandaa nyumbani kwake na kuhudhuriwa na makundi mbalimbali.
Lakini kama tulivyoishi kwa kutenda mambo mema katika mfungo, na tuendelee hivyo hivyo kuombea amani ya nchi yetu, lakini kuiombea amani katika mkoa wetu, na kuwaomba Wakristo na Waislamu kuenenda katika kuishi katika kushirikiana na kulinda na kudumisha amani katika nchi yetu, lakini ndani ya nyumba zetu. Nawatakieni heri ya sikukuu ya Eid al-Fitr.
Naomba niwashukuru sana sana, sio jukumu langu sana kwa sababu hii iftari imeandaliwa na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, lakini mimi kama mtendaji nipende kuwashukuru wageni wote mliokusanyika hapa.
Mwenyekiti wa kamati ya amani ambaye ni kaimu shehe wa mkoa wa Simiyu Isa Kwezi anakumbusha makubaliano baina ya Waislamu na Wakristo, huku mchungaji Amos Pumpya akiunga mkono swala la amani.
Hivyo sisi kama Waislamu wa Simiyu tumeamua kuandaa sherehe ya kuwakaribisha wenzetu wa Kristo na wasio na dini kujumuika nao katika chakula cha pamoja katika ukumbi wa Mheshimiwa Mneki pale panaitwa ukumbi wa Makuti. Pasitokee katika mkoa wetu mchungaji au shehe atakayekuwa akihubiri mahubiri ambayo yanaashiria uchochezi wa kuvunja amani ya mkoa wetu. Na tumeshakubaliana kama patatokea shehe, yani kuna mashehe wale wakija kwenye mkoa wa watu wanafika, badala ya kufundisha Qur'ani wanaanza kufundisha Biblia, kuikosoa Biblia, kuifanyaje. Hilo kwenye mkoa wetu tumesema hapana.
Kwa hiyo tuitunze sana hii tunu ya amani ambayo Mwenyezi Mungu ametupa ya kuweza kushirikiana bila kujali itikadi ya madhehebu yetu au imani zetu, tukijua sisi sote ni Watanzania.
Dua ikatolewa kwa ajili ya Rais Samia Suluhu Hassan.
Ya Rabbi, tunakuomba Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, Mwenyezi Mungu kaishike kalamu yake, ukaushike ulimi wake, umuongoze katika kutamka, atamke yenye maslahi na nchi yake, muongoze katika kuandika, aandike yenye maslahi na wananchi wake.
Allah.